Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mpango wa serikali ni kujenga na kuboresha miundombinu ya uvuvi ikiwemo mialo na masoko katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa upande wa mwambao wa Ziwa Tanganyika unaojumuisha wilaya ya Nkasi, shughuli za uvuvi zinafanyika katika mialo ipatayo 239. Kati ya mialo hiyo, serikali iliboresha mialo minne ya Kibirizi, Ikola, Muyobozi na Kirando katika wilaya ya Nkasi ambapo Mheshimiwa mbunge anawakilisha. Aidha, serikali imejenga na kuboresha masoko mawili ya samaki ya Kibirizi na Kasanga wilayani Sumbawanga. Pia kwa sasa serikali inaendelea na jitihada za kupandisha hadhi mwalo wa Kirando uliopo wilaya ya Nkasi ili uweze kufikia hadhi ya kuwa soko la kisasa la samaki na mazao ya uvuvi. Asante.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Waziri, mwaka 2016 serikali iliwekeza fedha kwenye mwalo wa Kirando thamani ya bilioni 1.1, lakini mwaka 2019 mwalo huo ulizama, ikiwepo Kasanga pamoja na maeneo mengine yote ya Ziwa Tanganyika. Nataka kujua serikali ina mkakati gani wa ziada wa kujenga mwalo mwingine na kupandisha hadhi kama ulivyosema kwenye kata ya Kirando. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, ili kunufaika na mazao yatokanayo na uvuvi kwenye ushindani wa soko ni lazima serikali iwekeze kwenye kulinda mazalia ya samaki. Napenda kujua serikali ina mkakati gani wa ziada wa kulinda mazalia ya samaki bila kuathiri wavuvi wetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu kwa kifupi. Waheshimiwa wabunge, kelele zimezidi sana. Kelele zimezidi sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. La kwanza, serikali imeshatoa maelekezo kwa halmashauri ya wilaya ya Nkasi kupendekeza maeneo wanayodhani kuwa yanaweza kufaa sasa mara baada ya maji kuingia katika mwalo ule wa mwanzo, na mara baada ya kupendekeza tutakuja kufanya tathmini ili tujiridhishe na mchakato sasa wa ujenzi uweze kuanza. Lakini jambo la pili juu ya mazalia, Mheshimiwa Spika, mazalia ya samaki, nini mkakati wetu? Ni kwamba serikali, la kwanza, kwa kushirikiana na jamii tuko tayari na tunajipanga katika kuyatambua, kuyaainisha na kuyatangaza kwa mujibu wa sheria ili baadaye tuweze kuyalinda. Na Mheshimiwa Spika, naomba niiase jamii ya wavuvi maeneo yote nchini ya kwamba kazi ya kulinda rasilimali hizi hususan maeneo ya mazalia ni kazi ya jamii nzima, serikali za vijiji, serikali za kata, serikali mpaka wilaya na mikoa. Ni kazi yetu sote wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, bila ya kulinda mazalia samaki wetu watakwisha, na hatua kali tutaichukua kwa yeyote anayefanya maingilio ya kwenda katika kufanya kazi ya uvuvi kwenye eneo la mazalia. Mheshimiwa Spika, huo ni uhalifu na hatutamvumilia yeyote ambaye atakwenda kuharibu rasilimali hii ya Watanzania.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.